Gilly Bonny Online TV.
Jumuiya ya wavuvi wa eneo la Nyamkazi katika Ziwa Victoria wilayani Bukoba mkoa wa Kagera wamemshukuru Rais wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuwatambua wavuvi walioshiriki kuokoa abiria wa ajali ya ndege ya Precision kwa kuwapa shilingi milioni 10 pamoja na kuwawekea mazingira ya kupata mafunzo ya uokoaji. Wakizungumza na waandishi wa habari mkoani Kagera, wavuvi hao wamesema walifanya kazi ya kuokoa kwa kujitolea bila kutegemea malipo, lakini wamefurahia hatua ya serikali kuwatambua wavuvi wote walioamua kujitoa maisha yao na kusaidiana na serikali kuokoa maisha ya Watanzania.
Jina naitwa Martin Alexi, ni mdau wa uvuvi hapa Mwalo wa Nyamkazi. Kwanza tunapenda kuishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kututambua wavuvi na kuona umuhimu wetu katika janga hili lililotupata hapa Nyamkazi. Hili janga, ajali haina kinga. Swala la ndege kuanguka ilikuwa ni hali ya hewa. Hali ya hewa ilikuwa ni mbaya sana. Rubani aliweza tuona, alihangaika sana, sisi tulikuwepo hapa mwaloni. Hatimaye ndege mpaka ikaenda kukata kona na kuanguka pale. Lakini jamii ya wavuvi sisi tumeumbwa kwa ajili ya kusaidiana linapotokea janga la ajali. Huwa hatusubiri malipo, huwa hatusubiri nini. Ndio Watanzania tulivyolelewa. Kwa hiyo tulichoamua kufanya sisi baada ya ajali ile kutokea, tulikwenda kuwaokoa wenzetu. Tumefanya jitihada zetu kwa kadri ya uwezo wetu. Sasa tunaishukuru serikali yetu kwa kutambua mchango wetu huo. Hatukutegemea kwamba tunaweza tukapata chochote, ila ni tulifanya kwa hisani. Endapo serikali tunaona imeamua kutushukuru, na sisi tunamshukuru sana.
Natoa ni mwenyekiti wa wavuvi kata Miembeni. Shukrani zangu za kwanza kabisa nazielekeza kwa Mama Samia kwa hichi alichokifanya kwa sisi wadau wa uvuvi. Pia napenda kumshukuru Mama Samia kwa hili alilolionyesha la kumchukua kijana wetu Majaliwa na kumpeleka huko aliko, amalize mafunzo yake ili aweze tuje tushirikiane naye pamoja.
Mi kwa majina naitwa Yohana Paulo Barole, ni mdau wa hapa, ni mvuvi. Mi kwa kweli nimesikitishwa sana na tukio hili la ndege kubinduka hapa. Sasa sisi serikali tunaishukuru kwa msaada iliyotufanyia kulingana na shughuli tulizoziacha siku ile kuandamana kuja kufanya uokozi kwa wenzetu waliopoteza maisha na wengine ambao tulizidi kuwaokoa. Kwa kweli tunashukuru na serikali kwa kutukumbuka kwamba na sisi wavuvi kumbe tunaweza. Sisi tunachoomba tu serikali, kwa sababu imeamua kutufungulia mkono sasa, kutukumbuka kwamba kututumia hiyo hela tumeifungulia akaunti, sasa izidi kutuwezesha. Na pia tuna vijana hapa ambao wanajua kuogelea, kiwe kama kikundi cha uokozi kwa hapa Nyamkazi, kwa sababu tuko karibu na bandari ya nani ya meli, tuko karibu na airport. Kwa hiyo kikikaa hapa na chenyewe kama vile kujitegemea, kwa kweli tunaweza tukasongesha vizuri sana, kwa sababu huduma yetu wavuvi, mtumbwi wowote ukisikia hata wa mwenzio hivi na hivi, jamani, toeni mashine, washeni ili kusudi mkaokoe wenzetu. Hatunaga ile ya kusubiri mpaka muhamazishwe. Sisi wenyeji tunasema asante sana kwa kweli. Neema mama tu watujali zaidi na wadau ambao watajitokeza kutoka mashirika mbalimbali, taasisi mbalimbali, watuwezeshe ili kusudi na sisi tuwe hata na SACCOS ya kwetu, tuwe tunakopeshana, tunajiwezesha ili kusudi huu nani mjadala wa hapa uendelee vizuri zaidi, na sisi tutajiokoa na kujiimarisha zaidi kiuchumi.
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nadhani bila jamii hii pia watu 26 wasingeokolewa. Pili kabisa tunamshukuru mama yetu Rais Samia Hassan Suluhu kwa kutuona sisi na kutukumbuka kwamba sisi ni watu muhimu, kwa sababu tulikuwa na matatizo mengi ambayo yalikuwa yanatukumba. Tuna kipindi kigumu kama mwezi wa 7, kipindi cha upepo, tuna wenzetu pale wanakuwa wanapata ajali, upepo, boti zinabinuka, na sisi hapa ndo tunaokuwa ni msaada wa kwanza. Kwa maana hiyo tulichokuwa tunahitaji, tunaomba mtusaidie vitendea kazi kwa wale ambao wamesaidia kuokoa hapa na wale ambao wako kule ni jamii ambayo pia ilishiriki hapa, na wenyewe wawafikirie kwa sababu nao ni wakazi wa kata ya Miembeni. Kitu cha pili, tuna shida ya vitendea kazi. Hatuna maboti ya dharura, hatuna floaters, hatuna kila kitu, yani hatuna. Watu waliojitolea ni watu tu ambao ni wavuvi wa hapa ambao wametoa maisha yao, wametoa mafuta yao, wametoa vyombo vyao. Kwa maana hiyo tunaomba watusaidie Vitendea kazi kama ni either ni boat, labda fibers, kama ni floaters na kila kitu.
Kwa majina naitwa Pendo Royabula, ni mtendaji wa eneo hili la kata ya Miembeni. Hapa tulipo ni sehemu ya eneo karibia na eneo lilipotokea janga la ajali ya ndege iliyotokea siku ya Jumapili. Kwanza kabisa tunatoa shukrani kwa wananchi wote wa eneo hili la Nyamkazi ambao ndo waliokuwa wa kwanza kufika katika eneo la ajali, lakini pia na uongozi wa mkoa walivyopata tu taarifa na wao waliweza kufika kwa wakati kwa kushirikiana na vyombo vyote vya usalama. Wananchi waliweza kufanya hilo zoezi la uokoaji kutokana na kwamba wao tumekuwa na vikundi vya ulinzi shirikishi ambavyo tunakuwa na mikutano ipo mara mbili kwa mwaka na uwanja wa airport. Watu wanakuwa wanapewa elimu juu ya majanga kama haya yaliyotokea, ni nini janga kama hilo wakiona limetokea ni nini cha kufanya. Lakini pamoja na hayo tunaishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano pamoja na Mheshimiwa Rais pamoja na Waziri Mkuu. Lile janga lilivyotokea kwa uharaka sana serikali iliweza kutake off, Waziri Mkuu aliweza kufika na kuweza kuongea na wananchi siku hiyo hiyo ya Jumapili. Upo utayari wa wananchi pamoja na vijana zaidi ambao walijitolea kufika kwenye ziwa, lakini waweze kupewa mafunzo, wapewe mafunzo, vilete vifaa ambavyo vifaa hivyo vinaweza vikawa vimekaa kwenye maeneo hapa, kama hapa uongozi upo, uongozi wa BMU ambao inakuwa ni nyepesi hata janga lolote likitokea, licha ya kwamba ilitokea janga la ndege, lakini kuna majanga hapa tunakuwa tunapata boti saa nyingine upepo huko ziwani watu wanadumbukia, waga inatumika mashine zetu hizi za kawaida, lakini pasipokuwa na nini na vifaa. Kwa hiyo hivyo vifaa vikiletwa litakuwa ni jambo la maana na watajua ni jinsi gani ya kuwa wanaweza kuvitumia hivyo vifaa kwenye uwezeshwaji huo watakaokuwa wamejifunza na jinsi ya kuwa wanawaokoa hao watu. Sisi kama wananchi wa mtaa wa Nyamkazi pamoja na kata ya Miembeni tunapenda kuwashukuru sana na tunamshukuru sana Rais Samia kwa jinsi alivyojitoa. Kila alichokitoa cha kwanza tumeshakipokea na tunajua kwamba yeye ni msikivu na ataweza kuliangalia hili ambalo wananchi wanahitaji nalo. Nashukuru.
Kwa upande wake kiongozi wa Waislamu wa wilaya ya Bukoba mjini Sheikh Yusufu Kakwekwe na Askofu Dr. Abednego Keshomshahara wa Dayosisi ya Kaskazini Magharibi wa Kanisa la KKKT Bukoba wamesema vitabu vyote vya dini vinaeleza mamlaka za serikali zinavyoweza kushirikiana na wananchi hususani kwenye kuokoa maisha ya watu wengine, na wakatumia nafasi hiyo kuipongeza serikali kuwatambua wavuvi waliojitokeza kushirikiana na serikali kuokoa wahanga wa ajali ya ndege kwa kuwapatia milioni 10, mafunzo ya uokoaji na kuwaahidi mikopo ya boti za kisasa.
Kwa hiyo na Allah Subhanahu wa Ta'ala alishatueleza katika kitabu chake kwamba wama kana nafsan tamuta ila biidhnillah kitabu muajjala, kwamba nafsi yoyote haiwezi ikafariki isipokuwa inafariki kwa muda wake uliopangwa kwa idhini ya Allah. Na utaona idhini ya Allah ikoje, hawa waliopolewa na hawa wakafariki. Hiyo ndiyo amri ya Allah aliyopitisha. Kwa hiyo kilichopita pale ni uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hao waliookolewa na hao ambao waliofariki ndio muda wao na ndio njia yao ambayo alikuwa amewapangia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kila mmoja ana njia yake ya kufa. Kama unavyoona wengine wanakufa kwa magari, wengine wanakufa kwa pikipiki, wengine wanakufa kwa baisikeli. Ni vipandio vyote hivyo wanakufa. Kwa hiyo na hii ndege sisi tunaiona kwamba ni ajabu kwa sababu ilikuwa haijawahi kutokea huku. Lakini baada ya kutokea ndo tumeshuhudia kwamba huu ndo uwezo wake Allah.
Naitwa Askofu Abednego Keshomshahara wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Diocese ya Kaskazini Magharibi, yenye makao makuu yake hapa Bukoba mkoani Kagera. Tuko kwenye kipindi cha huzuni, maana ajali ya ndege ya Precision Air imeumiza wengi, ambapo watu 19 waliaga dunia. Tunashukuru Mungu kwamba watu 26 waliweza kuokolewa wakapona, na kwa kweli kupona kwenye ajali ya ndege ni kudra za Mwenyezi Mungu, kwamba Mungu amesaidia iwe hivyo. Hilo lenyewe tu ni faraja kwamba katikati ya shida uwezekano wa kuishi na kufanikiwa upo. Watu wengi wanakufa kwa ajali za magari, watu wanakufa kwa ajali za meli, watu wanakufa kwa ajali za pikipiki, watu wanakufa kwa ajali mbalimbali, magonjwa, vifo. Kwa hiyo kufa kupo. Kwa hiyo sisi tuendelee kuwaombea marehemu pumziko la amani, na tunashukuru kwamba ushirikiano umekuwepo kwa wenzetu waliookoa, ushirikiano umekuwepo kutoka serikalini, hata waziri mkuu na mawaziri walikuwa hapa na uongozi wa mkoa ulikuwa hapa Bukoba kutoa faraja zao, kutoa ushauri wao na ushirikiano. Na kwa njia hii tunaanza sasa kupata faraja, na tunaposikia kwamba maboresho yatafanyika tunashukuru Mungu. Na kwa njia hiyo sisi tunasema kwamba mashirika ya ndege yasikate tamaa, yaendelee kutoa huduma, yaendelee kupokea na ushauri wa maboresho pale inapotakiwa, hata kuboresha viwanja vyetu au kujenga viwanja vipya vikubwa vinavyoweza kukidhi mahitaji, vitakuwa faraja. Na kwa mkoa wetu wateja ni wengi.
Akizungumza kwa niaba ya machifu wa mkoa wa Kagera, chifu wa mkoa huo Chifu Hermes Nyarubamba amesema ushirikiano ulioonyeshwa kati ya wananchi na serikali unapaswa kudumishwa ili kuweka mazingira ya kushirikiana tena, hasa wakati wa majanga, kama ambavyo mila na tamaduni za Kitanzania zinawataka Watanzania kusaidiana.
Mila na desturi za hususan sisi wa Afrika, sisi ni watu wa moja, sisi ni watu wa kukaa pamoja. Ikitokea janga lolote lile, ushirikishwaji au ushiriki wa pamoja ni muhimu toka enzi na enzi za mababu zetu. Kwa hiyo kushiriki kimila ni jambo ambalo limekuwepo toka nchi hii inaumbwa, na Mwenyezi Mungu anakubali kwamba watu wote tukae tuwe kitu kimoja, tushiriki mambo kwa pamoja. Kimila, ushirikishwaji au ushiriki wa watu kuokoa watu wenzao umekaa vizuri, na katika serikali ili likiendelea litaileta jamii kuwa pamoja pasipokuwa na ubaguzi. Wasitambue kwamba ushiriki wa watu sio walipe mamlaka tu husika. Hapana, watu wote wana wajibu wa kukaa pamoja na kushiriki pamoja ili kuleta mustakabali na kuliongoza taifa kuwa kitu kimoja. Tunashukuru, hilo ni jambo ambalo linatakiwa kuigwa na kuwa mfano wa kuigwa. Tukae tuwe watu wa moja, tujenge nchi moja, kwa shida kwa raha, tuwe watu wa moja, wenye upendo, wenye amani, wenye mshikamano. Tukishikamana kwa pamoja, hata katika kimila, ni jambo ambalo linakubalika sana, ambalo limekuwepo toka enzi na enzi. Mshirikiano hata toka enzi na enzi zamani, hata kama maadui walikuwa wanaingia kwenye himaya ya mtu, wao walikuwa wakishiriki pamoja kwenda kumfukuza adui. Kwa hiyo ushirikiano kati ya serikali na wananchi kwa kweli ni kitu kizuri sana, hata kimila inakubalika. Tunaomba tuendelee kushirikiana, tushiriki na wananchi pamoja na serikali, tuwe kitu kimoja, tujenge taifa lenye upendo na amani.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.